Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nachotaka tu kumwambia Hamisa anachofanya sio vizuri. Yeah, naumia na pia familia yangu, mtoto wangu namwonea huruma.
Hey, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV tuweze kupiga story mbili tatu za hapa na pale ili kujuze yale ambayo yamejiri katika social network zetu ambazo tumekuwa tukifuatilia story mbalimbali, lakini kuhusiana na mastaa wako Bongo na kwa mara nyingine tena nimekuletea story ambayo inamuhusu Hamisa Hassan Mobeto. Baby mama watoto wawili, binti fulani hivi mtamu mtamu, mcharo mcharo, unajua iko hivi. Wacha nikupe story kamili. Kama unakumbuka last week tulikuletea ile story ya Hamisa kuhusiana na kuachana na yule mpenzi wake mpya alikuwa naye yule Alex ya almaarufu kama Ima. Kama ambavyo unakumbuka yule bwana walisema kwamba ni mwanaume wa mtu, ana mwanamke ambaye ana mtoto na sasa hivi ni mjamzito yule mwanamke ambaye anakwenda kwa jina la Tasha Doll. So Hamisa ilionekana kama vile amebeba bwana wa mtu. Story za Hamisa kubeba bwana wa mtu zilianza kipindi kile kabisa Hamisa yuko na yule bwana kule Zanzibari. Akaja yule dada ambaye anaitwa Tahia John na Instagram yake anatumia Baby Tahia, akasema kwamba Hamisa amemwibia bwana wake na akavujisha zile chatting kipindi anamsumbua Hamisa, kwa nini kambeba bwana wake sijui nini na nini. Hamisa akajibu sio bwana wa mtu, na watu wengi wakamshauri wakamwambia Hamisa, unajua mambo mengine weka private, hata kama kweli una mwanaume wewe umeshatoka na watu mbalimbali tena mashuhuri maarufu hapa nchini Tanzania, ni watu ambao wana familia zao na wewe pia una familia yako. Unadhani ni nani ambaye atakuja wewe kukuposa kama umekuwa kila saa mara kwa mara unaweka mapenzi yako public? Nani ambaye atataka kuanikwa kiasi hicho? Kwa hiyo watu kama wakamshauri, lakini kipindi wanamshauri lile swala lilikuwa limeshatokea la kusema kwamba amebeba bwana mtu. So kipindi wanamshauri lile swala la kusema kwamba amebeba bwana wa mtu lilikuwa limeshatokea, na stories zilikuwa ni nyingi, wengine hadi wakawa wanamtukana. Akiwepo dada ya taifa hadi akamwambia hapana bwana, wewe umevuka mipaka, huwezi kuwa unafanya mambo ya ajabu, tunakuangalia. Hatimaye mpaka mama yake kama ameingizwa kwa lile bifu. Sasa baada ya pale tumekaa, baada ya muda zikaanza kuvuja story, kumbe yule bwana Alex au Ima ana mwanamke ambaye amemshamzalia mtoto mmoja ambaye anaitwa Alex, lakini pia ana mimba pia. Zikaanza kusambaa zile video za yule dada analia. Hatimaye tukaja tukaonyeshwa na The Original East kwamba yule bwana Ima na mwanamke ambaye anaitwa Mama Alex, ingawa alijitambulisha kwa watu kwamba anaitwa Alex, watu wakaanza kumfuatilia. Akasema jamani, sasa kama Hamisa kuwa anajua kabisa bwana na mtu, kwa nini Hamisa anaenda kujidumbukiza hapo kuleta matatizo jamani, mbona inakuwa hivyo? So stories zilikuwa ni nyingi sana, lakini Hamisa hakuweza kujitokeza hadharani na kusema kwamba ni kweli ile ni bwana wa mtu, mpaka pale ambapo aliamua kuja kusema nao amekuwa single, na aliamua kuwa single kutokana na yale matokeo ya voice note kusambaa, yeye kutukanwa sana, watu wakawa wanamchamba, wanamwambia rudisha bwana wa mtu. Sasa kama unakumbuka, baada ya zile mitikasi kuanza kusikika kwamba imekuwaje, mbona huyu anamuiba bwana wa mtu sijui nini na nini, na zikaanza kuvuja zile voice note kupitia kwa The Original East, tukaanza kuzisikia kwamba Hamisa alikuwa anataka kumuhack, na ikawa nasikika sauti kama ni kama ya Hamisa kiukweli, kwa sababu tushagasikia mara ya kwanza voice note kama zile, na Hamisa alikiri kwamba ile ni sauti yake. Kwa hata tulivyosikia mara ya pili tukasema kwamba ni Hamisa yule yule, kwa sababu ile sauti iliyosikika mara ya kwanza na ile sauti iliyosikika mara ya pili ni ile ile sauti moja. Kwa hiyo zikaanza kuonekana kwamba alikuwa anataka kumuhack yule dada, lakini pia sijui inavyosemekana hakiwe na yule nani mwanamke wa Ima ambaye tunafahamu kama Alex. Zikaanza kuvujishwa na zile picha, ndipo ambapo tukajua hii kumbe huyu bwana ana mwanamke mwingine, kumbe huyu bwana yuko hivi. Sasa tukaanza kuletewa sasa zile picha kwamba huyu bwana ana familia yake na ana mwanamke ambaye ni mjamzito kwa sasa hivi, lakini pia ana mtoto mdogo wa kiume. Stories zikawa nyingi katika mitandao, lakini yule kaka ili kujisafisha kwa mke wake, naye akamwambia mke wake kwamba hana mwanamke mwingine, kwamba hawa sijui wamekuaje. Na hata kuna video moja aliiposti kwamba yupo gym anaongea na mke wake, anamwambia Mama Alex, unajua mimi sijaenda Zanzibar bwana, mimi niko da hapa, nipo gym namaliza mazoezi, kuna mtu naenda kuona naye, kimaliza naenda kuona naye, nitakuja nyumbani. Hao wanaokupa maneno nakwambia mimi niko Zanzibar, sijui mimi na nini na nini na nini, ni waongo, wanataka kutuharibia mahusiano yetu. Sasa baada ya ile video tena kuvuja, tukasema sasa kumbe hata Hamisa naye anadanganywa, kwa sababu ni kama wiki mbili wiki tatu zimepita, walienda pamoja kuangalia mechi kati ya Simba na AS Vita, wamevaa jezi za sare na ni kama vile mtu na mtu wake. Sasa hichi kitendo cha kwamba huku huko na Hamisa, kule huko na Tash Doll, kitu ambacho kinamuumiza yule mwanamke kuona kwamba Hamisa anaendelea kuhang na mwanaume wake, alafu yeye anaendelea kupata shida akiwa na mtoto mdogo, lakini pia akiwa na ujauzito tumboni. Kwa hiyo kile kitendo kama vile kinamuumiza. Lakini mbali na Hamisa, yule bwana ilionekana yupo na Tahia, na Hamisa ilionekana amemuiba kwa Tahia.
Kwa vitu kama vile vikawa vinaendelea, kile kitendo kikaonekana sio kizuri. Kwa hiyo watu wengi sana kama wakawa wanamtaka Hamisa, wanamtukana, wanamwambia rudisha bwana wa mtu, haiwezekani unaendelea kumfanyia mwenzako hivi, hata kama ni wewe ungefanyia hivi usingejisikia vizuri. Sasa zile tuhuma zilivyokuwa nyingi, wanasema siku zote muungwana akivuliwa nguo huwa anachutama, na akisimama mara nyingi anakuwa hayuko timamu. Kwa hiyo Hamisa akasema hapana, wacha labda na mimi niamue kuishi maisha yangu ili niachane na huu mfupa ambao ulimshinda fisi na mimi ni uteme. So Hamisa akaamua kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba I'm single now, kwamba ameamua kuachana na yule bwana Alex, yuko single, na alichokifanya alienda kufuta hadi picha katika peji yake ambazo alikuwa amepiga na yule bwana Alex. Kwa hiyo ikaonekana kweli ni Hamisa ameachana na yule bwana, na wale watu ambao walikuwa wakimtaka Hamisa kama kina Original East wakasema sawa, ni bora umeachana naye na wame kwenye apartment ambayo alikuwa amekupangishia, uondoke urudi kwenu. Umeona? So stories kawa nyingi, lakini kwa upande wa yule dada alikuwa ni mtu fulani hivi kama mkimya mkimya. Sasa amekuja kufunguka na ndio story ilipopatikania. Yule dada amemlaani Hamisa. Unajua kuna yale maneno fulani mtu akiyatoa ni kama laana. Amemlaani Hamisa, amesema machozi yake hayawezi kwenda bure. Ipo siku tu itajibu na Hamisa atakuja kumtokea kama ambayo anamtokea yeye. Yule dada amefanya interview na kituo kimoja cha online TV, akawa anazungumza naye kuhusiana na masuala yake pamoja na mume wake huyu ambaye yeye anasema ni mume wake ingawa hajafunga ndoa, ni mzazi mwenzie ingawa ana ujauzito wake mwingine. Akasema kwamba anaumia sana kulingana na maisha ambayo anaishi, lakini kubwa zaidi ni kile kitendo cha mwanamke mwenzie kuwa anakula raha na mwanaume wake kule, alafu familia yake inaharibika. Yani akasema mimi siumizwi na vingine vyote, lakini familia yangu inaharibika, nikimwangalia mtoto wangu anateseka, alafu baba yake anakuwa anakula bata na wanawake wengine. Kile ni kitendo ambacho kinamuumiza. Na akammesha kabisa Hamisa, akasema kitendo ambacho Hamisa amemfanyia si kitendo cha kiungwana, na anasema machozi ya wanawake wengi hayatoenda bure, ipo siku tu kwa Hamisa yatajibu. Kwa kama Hamisa anaendelea kufanya vitu kama hivyo, ipo siku tu kwamba machozi yatajibu. Unajua hiyo ni laana pia. Yaani mtu anapokusemea kwamba hivi na hivi na hivi, ipo siku tu kama kweli ni kweli ni mtu ambaye amemnyang'anya kweli Hamisa, Hamisa ipo siku labda itamtokea. Lakini sasa mbona tuhuma hizi zinaenda kwa Hamisa? Lakini Hamisa tukumbuke yule bwana alimtoa kwa Tahia. Umeelewa? Kwa hapo watu wakasema, ah, wewe dada wewe, mbona kama unazingua? Mbona unalia na Hamisa tu kwa sababu ndo mnyonge wenu? Kila mtu analia na Hamisa, hamtaki kulia na bwana wenu. Kwa sababu Hamisa pia alifuatwa. Tufahamu kwamba yule mkaka ndo alienda kumseduce Hamisa na Hamisa kama amemkubalia. Kwa hiyo pale katika kukubali, labda kipindi anafuatwa kuambiwa kwamba mimi na mwanamke ambaye ana mtoto lakini pia ni mjamzito. Sasa kile kinakuwa ni na nini baina ya mwanaume na yule aliyefuatwa, kwamba mimi nikwambie ukweli ili hata kama utanikubalia ukae unajua kwamba mimi nina mwanamke ambaye ni labda nimeoa au nimeshawahi kumzalisha, kwa sababu wewe nimekukuta una watoto, kwa haitakuwa mbaya kama wewe una watoto mimi kuwa na mtoto mwingine kule, tukaendeleza mahusiano yetu, kwa sababu kila mtu ana mtoto. Kwa hiyo ingekuwa rahisi. Lakini when it kama mwanaume amemfuata mwanamke hajamwambia kwamba ana mahusiano mengine au ana mwanamke mwingine na mtoto, kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata mwanamke kumkubalia na maisha mengine yakaendelea. So yakishatokea haya ndio watu wanaanza kujibumburua huko, wengine wanaanza maneno, wengine wanakuwa hivi, kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Watu kama vile wanamlaumu ile kaka, wanasema kwamba so inabidi umlaumu mwanaume wako. Na kuna kauli nyingine ambayo akaiongea akasema kwamba Hamisa pia alitaka kumuhaka hata yeye. Mtu ambaye alimtuma Hamisa alikuwa hajui kama anafahamiana na Tashdol. Kwa hiyo vitu kama vile vinakuwa kama vile sio vizuri kulingana na kitendo ambacho kimeendelea. Kwa hiyo watu kama amesema kwamba Hamisa kama ni kweli basi amua kuachana na yule bwana. Lakini kupitia Instagram ya Hamisa aliposti akasema yuko single na akasema rasmi ameachana na yule mwanaume. Hadi akawa anajiuliza atavaa sare na nani katika kwenda kuangalia mechi kati ya Taifa Stars na The Cranes ya nchini Uganda. Na kweli tuliona alienda peke yake. Alikuwa na Batuli pamoja na wadada wengine na alikuwa amekaa pamoja na Batuli na Doki. Kwa hiyo hata ukisema kwamba kama alienda kuangalia naye mpira kiuficho ni kitu ambacho tuliona hakuwa naye kabisa. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Kuna mtu mmoja amecomment akasema, huyu dada mpuuzi sana, ndoa hana na bado anasema anaharibiwa familia. Kamekaa kama kana kwa shako, wamemkalia mtoto wa watu kooni. Mwanaume si ndio kamfuata mwenyewe? Sasa Hamisa anakosa gani? Kuna mtu mwingine akasema, hii interview ni ya lini? Si waishaachana toka Ijumaa au hajui? Afu analaumu Hamisa kwa kipi? Mbona hamlaumu bwana wake? Je, yale ya Tahia hakuyajua mpaka anaumlaumu Hamisa tu? Hebu akwende huko na yeye, afu akaunti yake ikafungwa kwa sababu gani? Kuna mtu mwingine amecomment akasema kwamba hizi ni njama za Original East, anataka kuhakikisha anamchafua Hamisa kila kona ya dunia. Na akaendelea kusema kwamba da, bora shetani jini kuliko shetani binadamu. Kuna mtu mwingine alicomment akasema da, ila huyu Hamisa naye anawaliza wenzie, Akaongea neno fulani ambalo ni kali, akasema wewe naye unaona sawa tu, lakini hichi kitendo kinaumiza sana. Kuna mtu mwingine amecomment akasema inaonekana Hamisa ana utamu wake sana, maana haishi kulaumiwa kuiba waume za watu. Jamani Hamisa punguza. Kuna mtu mwingine alicomment akasema cha kushangaza unalia na Hamisa badala ulie na Alex. Huyo Alex alikusaliti, sasa ulitaka Hamisa akitongozwa akatae? Wewe una undugu na Misa, pambana bwana wako aliyekuzalisha. Misa wetu tuachie, kipindi anatembea na taia ulikuwa wapi? Mbona hukuja kulialia katika mitandao? Au Misa kiboko yenu? Kuna mtu mwingine amecomment akasema kwamba mume anauma, sikia kwa mtu mwingine, ni kwa sababu tu hamjajua machungu alionayo, that's why mmeamua kucomment hivyo. Kuna mtu mwingine amesema huyu demu ana mbwera tu, kwani Hamisa alimuita bwana wake? Kuna mtu mwingine amecomment akasema dada, pambana na mwanaume wako tu, funga zipu yake kwa kufuli, funguo baki nazo wewe. Mwingine amecomment akasema mume anauma, asielewa atababwaja tu, ila inauma sana, sikieni kwa mtu mwingine usisikie kwako. So comment zimekuwa ni nyingi, zingine zinamtetea yule dada, wanasema ni kweli jamani, mume anaumwa, anauma, hata kama ungekuwa ni wewe ungeumia. Lakini wengine wanasema kwamba Hamisa aache, lakini kweli jamani, Hamisa alishaachana naye, alisema kwamba ameachana na akaamua kufuta posti zile. Yamkini labda bado wako wote waliamua kupretend katika mitandao ionekane wameachana ili watu waache kuwatukana, lakini yaweza kuwa wako wote. So kwa upande wako unaweza kudropisha comment yako hapo chini ukatuambia unadhani ni sahihi udada kuja kulalamika kwenye mitandao badala ya kwenda kulalamika na mume wake private, kwa sababu kadri anavyozidi kulalamika katika mitandao anaendelea kujichafua yeye na bwana wake. Lakini je, ni sahihi kwa Hamisa kama kweli bado anaendelea kuwa na yule bwana in private, ni bora akamwachia yule mwanamke mzazi mwenzake au inakuwaje? Lakini pia unaweza kuchangia kwa huyu bwana, unadhani kitendo ambacho amekuwa akiwafanyia hawa wanawake ni kitendo gani? Yani kitendo si cha kiungwana. Unaweza ukampa hata ushauri bwana Ima au Alex kwamba hebu fanya hivi na hivi na hivi ili penzi la mke wako au mzazi mwenzako liweze kushamiri na muweze kulea mtoto wenu, uachane na kadha wa kadha na kadhalika pia. So wewe pia una mchango wako, wanapitaga huku, kwa hiyo anaweza kaona ushauri wako akafanyia kazi na maisha mengine akaendelea. So nikushukuru wewe ambao umeendelea kutufuatilia na usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Nikutakie siku njema, kwa heri.
Mwambia machozi ya wanawake wengi hayawezi kumwacha. So mimi hapa nalia, yeye pia ipo siku Mungu atamwadhibu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.